Sasa ni wakati wa baba. Sasa nikisema ODM mseme tuko tayari. ODM! ODM! Tuko tayari. Basi sasa nachukua nafasi hii kuita baba amhutubie.
Haya, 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 vijana hoi, vijana hoi, Vihiga hoi, Vihiga hoi, wamama hai, asanteni sana wananchi wa Vihiga, Mirembe, Mirembe handi muli moyo, asanteni sana. Baba amerudi, amerudi Vihiga. Mna furaha? Mna furaha? Wangapi wana furaha? Nione mkono hapa. Nimekuja na kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna si kuna jambo. Jambo ni ya kwamba Wakenya wamechoka. Sio punda imechoka, punda imeanguka. Si punda imeanguka, mizigo imekuwa mzito sana. Nilisema punda imechoka, hawakusikia. Sasa kumbe imeanguka, mizigo imekuwa mzito sana. Tunataka punda isimame. Hii mzigo imekuwa mzito, ushuru imekuwa mzito sana. Kule wanasema ati afadhali nipatie mimi ushuru uchukue mshahara. Manake ushuru ni kubwa kushinda mshahara, sio? Pale ingine wakina mama hawezi hata kusuka nywele, hata kwenda kwa kinyozi imekuwa mzito sana kwa wengine, sio? Bei ya mafuta imeenda wapi? Kodi ya nyumba imeenda wapi? Unga imeenda wapi? Mafuta ya kupika imeenda wapi? Sukari iko wapi? Lodging imeenda wapi? Si kila kitu, hata condom. Jana mtu mwingine aliniambia mimi alienda kwa hospitali kununua condom, akapata kama kata condom hakuna. Sasa mambo imekuwa mbaya zaidi. Sasa nataka daktari ya kutibu, sio? Sio? Daktari ya kutibu hiyo gonjwa inaitwa Odi. Odi. Hawa jamaa hawakuwa na mpango ya kuendesha serikali. Walikuwa wanaleta tu porojo propaganda. Walikuwa wanaleta porojo propaganda peke yake, kupinga mambo ya uhuru. Ati yo bei ya mafuta iko juu, ati yo sisi tutasaidia wanyonge, tusaidie mahasla, tusaidie mama mboga, tusaidie jua kali, tusaidie watu wa bodaboda na kadhalika. Haya yote yalikuwa ni maneno matupu, kama kunyamba kwa punda. Hawakujua na mpango ya kuendesha nchi. Sisi kama ODM tuko na sera sanifu ya kuimarisha uchumi wa taifa letu. Tulisema kila Mkenya amezaliwa katika taifa letu ana haki ya kuishi, right to life. Hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili ni right to food, haki ya kupata chakula. Hakuna Mkenya ambaye anatakana alale na njaa bila chakula. Tatu, right to health, haki ya maisha sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa hata hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Ndio sababu tulisema tutaleta Baba Care.
Baba Care. Baba Care na Ruto Care, bado Care na Ruto Care. Unataka Ruto Care, Baba Care. Baba Care, Ruto Care. Tukasema halo, halo, tulisema kila mtoto ambaye amezaliwa katika nchi yetu, hata kama wazazi hawana pesa, ana haki ya kupata elimu sawasawa na watoto wengine, kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, asome bure bila kulipa chochote. Tusema namna hiyo, sivyo? Alafu sisi tukasema right to employment, kila Mkenya ana haki ya kupata ajira, akimaliza masomo yake apate ajira sawasawa. Sisema haya yote. Sasa Ruto anasema ati anapatia Wakenya kazi kule Saudi Arabia, ati huko sijui Kuwait, ati wewe uende ukue kama mngoje mlango, kama watchman au pagasi au mpishi ya Waarabu. Unataka hii kazi kama hiyo? Hiyo kazi unataka? Na msichana anapeleka kule kwenye harem, anaweka pale ambayo Waarabu wanampanda kama punda. Unataka namna hiyo? Eh? Unataka kazi kama hiyo? Hiyo ndio kazi mnataka? Kazi ya serikali sio kutafuta kazi katika nchi kigeni. Kazi ya serikali ni kuleta kazi ndani ya nchi. It is the responsibility of the government to create a job within the country, not to send people to look for jobs outside the country. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ili ati mwende mtue kama watumishi ya watu wengine huko nje. Hiyo ndio kazi mnataka? Ndio kazi mnataka? Sasa ya jamaa walisema ati wanataleta hii matibabu imewashinda. Mambo ya elimu sasa, watoto wamechelewa nyumbani, hakuna karo, hakuna basari. Si basari imetolewa hapa kwenu? Mnaona basari hapa? Si watoto wamechelewa kwa sababu jamaa wameshindwa kuendesha uchumi wa taifa letu. Sisi kama ODM tuko na sera sanifu ya kuimarisha uchumi yetu. Uchumi ipanuke, kazi ipatikane kwa vijana, wakina mama wapate kazi. Sawa sawa? Vijana sawa sawa? Ndio sababu tunasema waliiba, lakini imekoma kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, si inawanyonga. Sasa nafanya si wamelaniwa sasa. Hiyo ndio sababu mimi nasema nataka tuimarishe chama chetu cha OD. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana ni nguvu zaidi. Pale ambapo wazee wamechoka, wazee waende juu, waache hapo chini, vijana washike hapo chini. Sawa sawa? Na wamama waingie ndani ya chama. Wamama ndio ni maua ya chama. Wamama mko? Mama mko? Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Wale wako tayari nione mkono hapa juu. ODM. ODM. Hapa tuko hapa na Gavana Ottichilo, anafanya naye kazi sawa sawa. Tuko na Senator Osotsi, naye sawa sawa kabisa. Tuko hapa kijana wenu yule Aladwa. Aladwa vile anafanya kazi nzuri sana kule Nairobi. Sasa nyinyi wenyewe nataka muingie ndani ya ODM sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Wale ambao wako tayari nione mkono hapa tena, mkono juu. ODM. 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 Asanteni sana.